Jambo mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, I hope uko good, una enjoy update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube @DuniaDigital, lakini kupitia Instagram @DuniaDigital, Facebook na Instagram huko ukitutafuta vema kwa jina la Dunia Digital unatupata kwa uzuri kabisa. Kubwa zaidi share na ndugu jamaa na marafiki ili pia waweze kupata update kutoka hapa Dunia Digital. So far nimekuwa nikusogezea zile ambazo zimekuwa zikitrend ama zikitokea kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram, TikTok na Twitter, lakini bila kusahau Facebook. Sasa bwana, leo moja ya vitu ambavyo vimezua sintofahamu ni juu ya kufungiwa kwa wimbo wa Nitasema, wimbo ambao umeimbwa na msanii Nay True Boy ama Nay wa Mitego. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nay mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram Nay True Boy TZ ameposti barua ambayo iliandikwa ama imetoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kwenye barua hiyo imeonyesha ni fomu ya uhakiki wa nyimbo na taarifa za wimbo. Jina la msanii ni Nay wa Mitego, jina la wimbo Nitasema, na jina la mtunzi ama mtozi ni Chidi Beat, na tarehe ya kutoka ni tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Sasa hapo chini kuna maoni ya mhakiki. Wimbo huu wa Emmanuel Bariki Nay wa Mitego umekiuka kanuni ya 25 kifungu cha 6 vipengele C na D vya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Maneno kama wanaokuja kututeka wanakuja kama polisi, na mkikosoa tukikosoa mnatumia polisi, na maneno mengine yanayofanana na hayo hayana ushahidi wa kuthibitisha hilo alilolisema msanii huyo. Hivyo wimbo huo umekiuka vipengele hivyo vya kanuni ya 25 kifungu cha 6. Kutokana na kanuni za baraza, wimbo wa Nitasema umepewa daraja la KK sawa na R, kumaanisha kwamba hii sanaa imekataliwa kutumika kwa namna yeyote. Hilo angalizo limetolewa hapo. Wimbo huu usiendelee kufanyiwa matangazo ama promotion, usipigwe kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa maneno yenye ukakasi, ikionekana sahihi hapo ikiwa imesainiwa barua hii. Lakini pia baada ya kuposti hii barua, Nay wa Mitego ama Nay True Boy aliambatanisha na ujumbe. Hii barua ya kufungia wimbo wa Nitasema, yani unafungia wimbo ambao mnajua kabisa hakuna media inapiga kwenye hii nchi, kozi media zote ni chawa wa serikali. Akawatagi BASATA, haya makosa mbona hamkuyaandika kwenye ile hati ya mashtaka mlionipa? Kwa hiyo haya ndio makosa walioyaona ya kufungia wimbo, na sijui wanaufungia wapi sasa, maana hakuna media inapiga nyimbo zangu na nilishasahau mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni sijui TV. Kosa la pili, mimi mwenyewe ni shahidi, nilikosoa kwenye wimbo akaandika hashtag wapo, nikakamatwa na polisi na dunia inajua hilo. Kosa la kwanza, tumeona mara kadhaa wanaotekwa na kubahatika kupatikana hai wakisema waliokuja kuwateka walijitambulisha kama polisi. Nadhani wote tunajua huu wimbo hauna tatizo hata kidogo, na ni wimbo wa kila Mtanzania mwenye kupenda amani na upendo viendelee kutawala nchini kwetu. Aka hashtag rais wa kitaa, aka hashtag Nitasema. Sasa comment ni nyingi kwenye posti hii. Kama unapenda huu wimbo like hapa, kama unaamini BASATA ni dash dash dash. Sasa tulio download mapema tujuane hapa. Wimbo tunao na tunatamba nao. Mwingine akaandika BASATA anapenda bwana Nay, ila huku tunaruka nao tu. Kama unamkubali Nay like hapa. Mimi ni Mtanzania, BASATA mnatumika vibaya zile ay, I say, yani comment ni nyingi hapa na watu wameflow mapovu. Sasa hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe unapata update kama hizi.